Ikiwa kampeni za uchaguzi wa mwaka huu unaendelea na siku zilizobakia ni chache, na haki ya mwananchi ni kupata elimu ya kutosha ya kupiga kura, je, wao wanauelewa na ufahamu zaidi wa juu ya kupiga kura?
Elimu ya kupiga kura nimepata ya kutosha, lakini baadhi tu ya hawa tume naona kama vile inanichanganya kuhusu kama yani, kwa mfano kama mimi kitambulisho ninacho na nimeenda kuhakikisha majina nimeyakuta. Sasa nafikiria kuna watu wengine nimewakuta pale wanatafuta majina hawapati, na huku kitambulisho anacho mkononi. Sasa bado hapa hawajafafanua vizuri, yani kwamba kama kitambulisho unacho unafika hapa unaweza kutafuta jina, kuelekeza sehemu ya kupigia kura, lakini mimi kwanza inanikizi, yani kwangu mimi yani naona imenitosha.
Ya, kwa sehemu najua kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kupiga kura, nilisha kupiga kura tena karibu mara tatu mara nne.
Mimi binafsi sijapata elimu yoyote ya kuhusu namna ya upigaji wa kura, isipokuwa kwa kupitia kufuatilia mambo ya kampeni, ndiyo maana nimejifunza namna gani naweza kuwajibika kwa ajili ya upigaji wa kura. Nimejifunza kwamba kulingana na changamoto zilizopo, vijana tunapaswa kuwajibika haswa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu.
Nashauri kama nyinyi wataalamu mtuelekeze ili tusije kwenda kubabaika, maana tunataka tupate kiongozi bora tunayemtaka.
Hayo ndiyo maoni ya wananchi katika eneo la makumbusho. Wao wamezungumzia elimu wanayoipata juu ya mpiga kura, na maoni yao yamenisukuma moja kwa moja kufika katika eneo hili la Tume ya Uchaguzi ya Taifa, ni kwenda kuonana na kaimu mkurugenzi wa idara ya elimu ya mpiga kura na habari, atueleze tu vipi wanatoa elimu hiyo ya mpiga kura.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa inazitumia asasi za kiraia kutoa elimu kwa wapiga kura. Na tunachofanya ni kwamba tume huwa inaitisha zile asasi za kiraia ziombe vibali kwa ajili ya kutolea elimu. Na kinachofanyika hapa ni kwamba tume huwa inaangalia kama zile asasi zinaweza kukidhi vigezo. Moja kati ya kigezo ambacho asasi inatakiwa kuzingatia ni kwamba lazima itoe elimu kwa kuzingatia utaratibu ambao haufungamani na chama chochote cha siasa. Na kwa mwaka huu ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea maombi ya asasi 451 za kiraia kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Katika hizo asasi 451, asasi 447 zilikidhi vigezo vile vya kuweza kutoa elimu kwa ajili ya mpiga kura. Kwa hiyo baada ya tume kuhakikisha kwamba imeshapitia yale maombi, huwa inatoa vibali sasa kwa zile taasisi, asasi za kiraia kwenda kutoa elimu nchini Tanzania. Kwa hiyo hizi asasi zote 447 ziko nchi nzima. Maana yake ni kwamba tunahakikisha kwamba kila asasi inakuwa inatoa elimu ile sahihi kwa wale wapiga kura. Tume inachokifanya tu ni kwamba baada ya kuhakikisha kwamba imetoa vile vibali, huwa maafisa wa tume wanaenda kufuatilia kuhakikisha kwamba ile elimu imetolewa kwa misingi ile ambayo inahusika. Makundi kama ya kina mama, huwa tume inafanya nao mikutano, inawaeleza nini ambacho kinatakiwa kufanya wakati wa kupiga kura. Pia tume huwa inachukua nafasi, inatumia nafasi pia kuitisha mikutano, kwa mfano kama na vyombo vya habari, kwa ajili ya kuchukua taarifa zile zote na kuchapisha kwenye magazeti kwa ajili ya kuwaelimisha umma kuhusiana na upigaji kura.
Na huyo ndiye alikuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya elimu kwa mpiga kura na habari. Yeye ameweza kuzungumzia swala zima la elimu ya mpiga kura, sehemu gani ambayo mwananchi anaweza kupata elimu hiyo na kupata kwa usahihi zaidi. Nipo na mwenzangu Halima.
Shukrani Hasna Ali, lakini mimi nipo katika soko hili la Kivukoni Feri, lakini nyuma yangu kuna soko ambalo linahusika kabisa na uuzaji wa samaki ambapo zinakangwa hapo hapo na kisha kuuziwa wananchi. Lakini nia kubwa ni kwenda kwa wale wavuvi pale baharini katika kutazama kwamba wao siku ya kupiga kura siku ya Jumapili ambapo tunakwenda kumchagua rais wa awamu ya tano, wao wamejipanga vipi, kwa sababu shughuli zao ni mchana, asubuhi na usiku pia. Twende tukawasikilize.
Swala la kupiga kura ni swala la umuhimu, inahitaji wavuvi wote tusiende baharini ili tuhudhurie katika kupiga kura, sababu kura ni jambo la muhimu kuliko hata swala la uvuvi kwa sasa hivi. Jina langu nimehakiki na nimeliona, yaani ninao wajibu kabisa wa kujitokeza mara moja kwenda kupiga kura. Nawaambia wavuvi wenzangu, siku ya kupiga kura, siku ya Jumapili, tufanye hofu kwenda baharini, tuelekee katika vituo ili tupige kura wote kwa pamoja, tumchague kiongozi anayehitajika.
Kutokana na umuhimu wa kupiga kura na jinsi tulivyojipanga, Tunaona siku hiyo hakuna kwenda baharini wala hakuna kwenda wapi. Siku hiyo ni kazi moja tu, kwenda kupiga kura na kufanya mauaji.
Tumejipanga vizuri sana, Mwenyezi Mungu atujalie baraka njema, usije ukatokea ugomvi.
Tumejipanga vizuri, hasa manaoza wetu na matajiri wa vyombo wametupa ruksa ya siku 3 kwa wale wanaokaa Pemba na Unguja na sehemu zingine. Kwa sisi wa Dar es Salaam hapa tutasubiri kwamba hatutoenda hapa hapa, tutapumzika kwa siku 3. Mimi ninachoambia tu kwamba waje watumie haki yao ya msingi ambayo kiukweli ndio itakayowachagulia kiongozi ambaye wanamtaka na ndio atawaletea maendeleo kutokana wamemwamini na sera zake alizowapa na kila kitu.
Mtazamaji, hii ni bahari nyuma yangu kama inavyoonekana, lakini wavuvi wa jijini Dar es Salaam ambapo wanauza samaki zao katika soko kubwa la samaki ambalo maarufu kama feri, ndipo wanapotolea samaki hizi katika bahari hii ambayo ipo nyuma yangu. Lakini kubwa ambalo lilituleta hapa ni katika kufahamu kwamba siku hiyo wavuvi hawa wanapataje nafasi ya kwenda kushiriki kupiga kura ili kumchagua rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 5 ijayo. Kutoka katika bahari hii jijini Dar es Salaam, naitwa Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.